Miaka miwili ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mafanikio yaliyopatikana katika kipindi chake katika nchi, lakini katika mkoa wa Mwanza na hususan katika wilaya ya Sengerema, jimbo la Sengerema. Ndugu waandishi wa habari, ni kwamba kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokea kijiti kutoka kwa marehemu Rais wa awamu ya tano Mheshimiwa John Pombe Magufuli baada ya kufariki dunia, jambo ambalo lilikuwa halijatokea katika nchi hii, lilikuwa ni jambo la kustukiza. Na baadaye kwa mujibu wa katiba ya nchi, Mheshimiwa Makamu wa Rais akachukua nafasi yake na kuapishwa rasmi kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi kama hiki mwaka 2021. Leo ni takribani miaka miwili. Nchi imepitia katika wakati mgumu sana, na katika wakati huo ni kwamba tulikuwa katika majonzi, lakini pamoja na kuwa katika majonzi ni kwamba tunakuja kupata rais mwingine. Kilichojalia ni kwamba rais alikuwa ni makamu wa rais. Kwa hiyo kazi zote zilizokuwa zinafanyika katika nchi hii, makamu wa rais alikuwa ni sehemu ya ushiriki katika kazi hizo, na ndiyo maana akaweka kauli mbiu isemayo kazi iendelee. Waheshimiwa waandishi wa habari, ni kwamba mimi kama mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tulikuwa katika maandalizi ya vikao vya ukaguzi wa bajeti iliyopita kama kanuni zinazovyotutaka katika uendeshaji wa shughuli za bunge. Tukapata habari hii ya kuondokewa na rais. Tuligeuza kutoka katika hizo safari na tukarudi, tuliitwa wabunge wote tuwe Dodoma katika vikao vya bunge. Baada ya hapo, Mheshimiwa Rais alikuja kulihutubia bunge na akaeleza mipango ya serikali yake ya awamu ya sita na namna ya kazi atakazozifanya na namna ambavyo sisi wabunge tunatakiwa tumuunge mkono katika kufanya kazi hizi, tuchape kazi kwa uadilifu na huku tukijua kabisa kilichoko mbele yetu ni kukamilisha ilani yetu ya uchaguzi ya kurasa 313. Ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa, kafanya kazi kubwa sana katika maeneo yote ambayo yalikuwa ni matatizo makubwa katika huduma za kijamii. Jambo la kwanza la haraka ambalo alilolifanya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha miundombinu yote ya barabara za mijini na vijijini inapitika. Lakini pamoja na kushughulika na miundombinu, Mheshimiwa Rais alihakikisha huduma za afya, changamoto zote zilizoko katika huduma za afya zinaondolewa. Kulikuwa kuna miradi ya ujenzi wa hospitali za mikoa, za rufaa, hospitali za wilaya, vituo vya afya pamoja na zahanati, lakini vifaa tiba, wauguzi pamoja na shughuli zote zinazohusu mifumo ya huduma za afya. Mheshimiwa Rais alilishughulikia hili jambo kwa ukubwa sana. Pamoja na huduma hizi za kijamii, Mheshimiwa Rais aliweka nguvu yake kubwa katika huduma za miradi ya maji. Miradi ya maji, kumeagizwa visima, vifaa vya uchimbaji wa visima, vifaa vya utafiti wa maji. Lakini pamoja na mambo hayo yote, miradi mikubwa yote ya maji alihakikisha inatekelezwa. Mheshimiwa Rais pamoja na shughuli zingine nyingi aliangalia sekta ya elimu. Katika elimu Toka tumepata uhuru zaidi ya miaka 60 iliyopita, tulikuwa hatujawahi kupata uboreshaji wa miundombinu ya elimu kama hii ilivyofanyika awamu hii ya Mheshimiwa Rais ya awamu ya sita. Ndugu waandishi wa habari, ni kwamba pamoja na huduma hizi za kuboresha, jitihada za Mheshimiwa Rais kuboresha huduma za vifaa pamoja na miundombinu ya elimu, alikwenda mpaka chini, alikwenda vijijini na mijini kwa kiwango cha hali ya juu sana. Ndugu waandishi wa habari, swala la miundombinu ya barabara za taifa, barabara za mikoa, barabara zinazohudumiwa na TARURA, barabara zilizoko katika ngazi ya halmashauri, miji na majiji, zote Mheshimiwa Rais alikwenda kuziangazia. Lakini swala la umeme, kumekuwa kuna matatizo na changamoto kubwa za umeme, hasa katika miundombinu ya usafirishaji wa umeme, miradi mikubwa. Mimi ni mjumbe wa kamati ya nishati, tumetembea nchi nzima kuona miradi mikubwa inayoendelea ya miundombinu ya umeme, na katika miradi yote hiyo inayofanyika ya miundombinu ya umeme, Mheshimiwa Rais amekwenda kuifanyia kazi kwa ukubwa. Hivi sasa hivi mimi natoka katika kamati ya nishati katika safari za ukaguzi wa miradi ya umeme. Tumetoka Korogwe, tumekwenda Mkinga, tumekwenda Tanga, lakini tumekwenda pia kuangalia ujenzi wa miundombinu mipya Chalinze ya kuzalisha umeme megawati 400 ambayo inatoka katika bwawa la Mwalimu Nyerere. Kazi inaendelea kwa ukubwa wake. Tumekwenda Kinyerezi 1, Kinyerezi 2, kazi zinakwenda kwa kiwango kikubwa sana. Kwa ndugu waandishi wa habari, shughuli nyingi sana ambazo Mheshimiwa Rais alitoa ahadi na ziko katika ilani ya uchaguzi zote zimefanyiwa kazi. Swala la miradi ya kilimo, miradi mikubwa ya kilimo ya umwagiliaji, Mheshimiwa Rais ameifanyia kazi kwa ukubwa wake. Tunao miradi mingi sana katika nchi hii. Budget kama mlivyoiona zaidi ya bilioni 950 imewekeza katika bajeti ya kilimo. Tunakwenda kujitosheleza katika swala la chakula, lakini katika kilimo cha kisasa. Sasa tuje katika mkoa wa Mwanza na hasa katika halmashauri yangu ya wilaya Sengerema katika jimbo la Sengerema. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na miradi mingi mikubwa iliyofanyika katika nchi hii, Mheshimiwa Rais pia aliiangazia Sengerema kwa ukubwa wake. Wakati anaingia madarakani, Mheshimiwa Rais katika mwezi mmoja wake wa utawala, Mheshimiwa Rais wakati nimekwenda kumuomba, tulikuwa tuna leseni kubwa sisi imekwama ya mgodi mkubwa wa Nyanzaga. Mgodi huu wa uwekezaji wa uchimbaji wa dhahabu katika wilaya Sengerema ukisimamiwa na kampuni ya Sota Mine. Mradi huu katika kuomba leseni, kampuni hii imekaa zaidi ya miaka 6 ikitafuta leseni. Lakini kaingia Mheshimiwa Rais, pamoja na vikwazo vilivyokuwepo, Mheshimiwa Rais alilishughulikia jambo hili kwa haraka na matokeo yake leseni tukaipata ndani ya miezi miwili, na sasa hivi wako katika mpango wa kulipa fidia, na baadaye Sengerema itakuwa ni miongoni mwa wilaya giant katika nchi hii ya Tanzania, lakini itaingia katika ramani ya dunia katika uzalishaji mkubwa wa dhahabu ya kiwango kikubwa ambayo itakuwa inazalishwa duniani ikitokea katika wilaya Sengerema katika nchi ya Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, tunao ujenzi wa daraja letu kubwa la Kigongo Sengerema. Daraja hili la Magufuli, toka Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, daraja hili halijasimama ujenzi wake. Wanafanya kazi usiku na mchana, na miongoni mwa miradi ambayo itakaokamilika kwa wakati au kabla ya wakati ni ujenzi huu wa daraja. Leo waandishi wa habari, tunavyozungumza, zimebakia nguzo tatu tu kuunganisha daraja lile lianze kuwa tayari, waanze kutengeneza mifumo ya barabara. Kazi inafanyika kwa kiwango kikubwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais katika miradi inayoendelea katika Sengerema. Lakini tunao mradi mkubwa wa barabara ya lami. Mradi huu wa barabara ya lami unaanzia Sengerema kwenda Buchosa. Mradi uko katika hatua za mikataba ambayo tayari iko kwa AG.
Mwanasheria mkuu wa serikali katika mapitio ya mwisho ili mkataba ule ukasainiwe. Lakini nimehakikishiwa na waziri wa ujenzi kwamba mkataba ule unakuja kusainiwa Sengerema. Hili jambo Mheshimiwa Rais kalifanya ni jambo kubwa sana la kukubali miradi mikubwa kama hii isainiwe katika eneo la tukio. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pamoja na miradi mingi ya barabara tulionayo Sengerema, tunao ujenzi wa barabara ya lami kilomita 10 kutokea Kamanga kuja Sengerema. Kwa nini tumeanzia Kamanga? Tumeanzia Kamanga kwa sababu Sengerema tayari kuna lami, na kutoka Kamanga feri kuja Sengerema kipande hicho cha kilomita 32 hakina lami. Kwa tunaanza na eneo hilo kilomita 10 ambazo ziko katika budget ambayo inayoishia mwaka huu. Iko katika mchakato wa manunuzi na wanaendelea katika masuala yote ya manunuzi kuhusiana na ujenzi huu wa lami. Lakini tunao ujenzi wa lami wa barabara za Sengerema mjini kilomita 15. Hivi tunavyoongea, waandishi wa habari, kilomita 1 imekamilika na sasa hivi kuna ujenzi wa kilomita 3 za Sengerema mjini katika hiyo package ya kilomita 15. Tumewekewa taa za barabarani kilomita 7 ambazo zimewekwa katika barabara ya lami yote inayopita katika mji wa Sengerema kwa kilomita 7, na tunazo kilomita 2 ambazo tayari mkandarasi wake wiki ijayo anaanza kuweka taa za kutokea Sengerema mjini kwenda Sengerema hospitali katika kata ya Mission, taa 52 ambayo lami yetu yote ya Sengerema itakuwa imepata taa za barabarani. Tunaye mkandarasi Jasco ambaye anaweka taa za barabarani za barabara ya Sengerema mjini kwenda Sengerema High School, ambayo barabara ile pia na yenyewe inawekewa taa za barabarani. Swala la miundombinu kwa Sengerema tuko vizuri. Tunazo barabara ambazo zimepandishwa hadhi zitahudumiwa na TANROADS kwa mwaka huu wa fedha. Tunao barabara yetu ya Nyitundu Karumo kilomita 41 imepandishwa hadhi. Mheshimiwa Rais kakubali barabara ile ipandishwe hadhi. Tunao barabara yetu pendwa kabisa ya Sengerema Chifufu zaidi ya kilomita 39, Mheshimiwa Rais amekubali ipandishwe hadhi na mwaka huu iko katika budget. Tunao barabara yetu nyingine ambayo imepandishwa hadhi ni barabara ya kutokea Sima Tunyenye Buyagu. Barabara hii na yenyewe iko ina kilomita 26 na yenyewe imepandishwa hadhi kuwa barabara ya mkoa. Kwa ujumla barabara tulizonazo zinazohudumiwa sasa hivi na mkoa katika bajeti ya serikali ni barabara ya Kamanga Sengerema kilomita 32, Katunguru Sengerema kilomita 18, Sengerema Nyamazugo kilomita 18, Sima Buzilasoga Ikoni kilomita 22, Sima Tunyenye Buyagu kupitia Isole kilomita 25. Tunayo barabara yetu ambayo na yenyewe pia imepandishwa hadhi, ni barabara ya kutokea Sengerema kwenda Ngoma kilomita 31. Kwa hiyo tuna barabara nyingine ya Busisi Kagunga Boda ambayo inapakana na wilaya ya Nyang'hwale na yenyewe inahudumiwa na TANROADS mkoa. Kwa jumla ya kilomita 192 zinahudumiwa na mkoa katika eneo la jimbo la Sengerema. Lakini tunayo barabara ya lami ambayo inatokea Busisi inakwenda mpaka mpakani mwa Geita ambayo inahudumiwa na TANROADS ambayo iko katika barabara kuu ya taifa. Barabara ya Busisi inaanzia Usagara Busisi hadi Mtukula. Kipande cha barabara cha kilomita 45 kinapita katika jimbo la Sengerema, eneo la Busisi, Sengerema, Sima, Igaka hadi Ibanda Boda. Kwa ujumla swala la miundombinu liko vizuri kwa Sengerema. Tunazo barabara zinazohudumiwa na wakala wetu wa barabara ambao ni TARURA. Tumepata bajeti kubwa, kuna pesa za tozo bilioni 1 kila mwaka tunapata, kuna pesa za jimbo milioni 500 ambazo waheshimiwa wabunge wanapanga pesa zile zifanye kazi gani katika maeneo yao. Lakini tunayo bajeti ya kawaida ambayo inafanyika katika barabara zetu za Sengerema ambayo iko katika bajeti ya taifa zaidi ya milioni 717. Hii na yenyewe inahudumiwa na TARURA. Kwa ujumla kazi zetu za Sengerema Ziko vizuri kwa kiwango kikubwa katika swala la miundombinu. Mheshimiwa Rais katika utawala wake wa miaka miwili tumeboresha vituo vya afya, huduma za afya. Sengerema imepata nafasi ya kupata bahati ya kujengewa hospitali ya wilaya. Leo hospitali ya wilaya hiyo ya Sengerema imebakiza kama asilimia 16 kukamilika. Tunamalizia wodi za kina mama na watoto, lakini tunafunga miundombinu ya katika jengo letu la X-ray. Jengo letu la dharura limekamilika, lakini theta imekamilika, imebakia ni vifaa ambavyo tayari tumepata milioni 700, zaidi ya milioni 750 kwa ajili ya kukamilisha. Milioni 300 tumepata kwa ajili ya kununua vifaa tiba. Kwa ujumla Sengerema inakwenda kuwa ni miongoni mwa wilaya ambazo zinajitosheleza katika huduma za afya. Tunazo zahanati 11 katika utawala wa Mheshimiwa Rais ambazo zimepata pesa zinakwenda kumaliza miundombinu yake kutengenezwa. Ndani ya utawala wa miaka miwili wa Mheshimiwa Rais tumejengewa vituo vya afya vitatu vipya na kuna vituo vingine viwili ambavyo viko katika hatua, vituo vingine vitatu viko katika hatua ya utekelezaji. Kituo cha afya Kahumulo ambacho kinajengwa katika kijiji cha Rusikwi. Tuna kituo cha afya Nyarwambu katika kata ya Ngoma ambacho kiko katika budget, na tuna kituo kingine cha afya ambacho kinakwenda kujengwa katika kata ya Nyamazugo kijiji cha Kijuka. Lakini tuna mradi maalum ambao Mheshimiwa Baba Askofu wa Jimbo la Geita alimuomba waziri wakati huo Mheshimiwa Bashungwa akiwa ni waziri wa TAMISEMI kwa ombi maalum kata ya Kasungamile ambako kuna ndio eneo la hija kwa wenzetu Roman Catholic kujengewa kituo cha afya katika mji wa Nyantakubwa. Kwa hiyo huo mradi na wenyewe tayari wizara imekubali na tayari ujenzi huo uko ndani ya bajeti mwaka huu wanakwenda kujenga. Waheshimiwa waandishi wa habari, miradi ya maji, tunao miradi mikubwa sana ya maji. Waandishi wa habari, ni kwamba tunao miradi 7 mipya ambayo imetengewa zaidi ya bilioni 27 ya maji. Lakini tuna mradi mkubwa wa 8 ambao uko katika kata ya Igarula, utahudumu katika kata ya Igarula, Kagunga na kata ya Buyagu. Mradi huu una bilioni 13.37. Mradi huu ni mkubwa sana wa maji ambao Mheshimiwa Rais aliridhia utiwaji wake wa saini ulikwenda kuwekwa Sengerema. Tuliweka katika mji wa Sengerema na wananchi wakashuhudia. Wako katika hatua za mwisho kwa kupata advance na mradi ule kandarasi yuko site anaendelea na mobilization. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Hii miradi ya maji ni mikubwa. Tunao mradi wa maji wa Nyitundu bilioni 1.5. Tuna mradi wa maji wa Karumo Nyamatongo bilioni 3.5. Tunao mradi mkubwa wa maji wa Chifufu bilioni 3.7. Lakini tunao mradi mkubwa wa maji ambao utakao hudumu katika maji maeneo ya kata ya Sima, Buzirasoga na Igurumuki bilioni 3.7. Tunao miradi ya visima 38 zaidi ya milioni 900, na hivi tunavyozungumza waandishi wa habari, mitambo iko Sengerema inafanya kazi. Kwa ujumla Mheshimiwa Rais kwa jimbo la Sengerema ametutendea haki na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa haya ambayo yote mimi niliyoyabeba kama mbunge wa jimbo la Sengerema kwenda kwake, kwenda kulalamika, kwenda kuomba. Baada ya kukutana naye Mheshimiwa Rais katika ikulu ndogo ya Kilimani hapa Dodoma, Mheshimiwa Rais alinihakikishia yote miradi yako Mheshimiwa Tabasamu itafanyiwa kwa kazi. Kwa kweli ametimiza ahadi aliyoitoa Mheshimiwa Rais katika jimbo la Sengerema. Swala la umeme, umeme umewekwa kila eneo, tumewekewa umeme kila eneo, vijiji vyote vya Sengerema 71 vyote vina umeme, na sasa tunakwenda kuweka umeme katika vitongoji. Lakini tumepata meneja mpya wa REA ambaye tayari kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais yuko Sengerema anafuatilia miradi ya REA kijiji kwa kijiji, kitongoji, mtaa kwa mtaa. Lakini ufungaji wa umeme kwa wananchi ambao Sengerema wako pale ambao wanaomba online, muda wake ni siku 9 tu kuunganishwa umeme. Wateja waliobakia ni wateja wanaosubiri nguzo na shughuli zao zote zinakwenda kukamilika. Kwa ujumla, waandishi wa habari, yako maeneo bado ambayo hatujayafanyia kazi, lakini maeneo mengine yote yamefanyiwa kazi. Kuhusu elimu Sengerema tumepokea Madarasa 300, zaidi ya milioni 600, zaidi ya bilioni 6.6 ambayo imeingizwa katika pesa za miradi ya ujenzi wa madarasa, ikiwemo shule mbili mpya, shule moja ya Sengerema katika kata ya Ibondo ambayo imejengwa bila nguvu za wananchi kwa 100% kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Tunao shule nyingine ambayo inakwenda kujengwa, shule ya Kilimani Nyampurukano, ambayo ujenzi wake sasa hivi linaandaliwa eneo kwa ajili ya kulevo mlima na ujenzi wa shule hiyo uanze. Kwa ujumla kwa Sengerema Mheshimiwa Rais kaitendea haki kwa 100%. Kwa muda mfupi wa miaka miwili Mheshimiwa Rais kafanya mambo makubwa ambayo Sengerema haijawahi kutokea. Mitaa yote inapitika. Sengerema tumebakiza matatizo machache sana, ni matatizo ya miundombinu ya masoko yetu, upimaji wa viwanja vya ardhi. Mheshimiwa Rais kaelekeza Sengerema ipewe bilioni 2.1 kwa ajili ya upimaji wa ardhi, kufidia maeneo ya ardhi na upimaji. Tunayo migogoro midogo ambayo Mheshimiwa Rais alimwelekeza waziri wa ardhi na inafanyiwa kazi. Tunao watu wenye migogoro zaidi ya 400 ambao tayari wanafanyiwa kazi katika maelekezo ya Mheshimiwa Rais kutatua migogoro yao. Kwa ujumla Sengerema ametufanyia kazi na akatutendea haki. Kwa hiyo wanafunzi wetu wote waliofaulu kwenda sekondari wamekwenda sekondari kukaa katika madawati mazuri, madarasa mazuri, na sasa hivi Mheshimiwa Rais jicho lake linaelekea katika ujenzi wa shule za msingi mpya. Sengerema tunajenga shule za msingi mpya 52. Sisi wananchi pamoja na mimi mbunge wao tukishirikiana na waheshimiwa madiwani, wenye viti wa serikali za vijiji, wenye viti wa vitongoji, tunafanya kazi na wananchi wanatuunga mkono. Kwa ujumla hali ya kisiasa Sengerema ni shwari. Hali ya ulinzi Sengerema tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Rais katuongezea askari na hivi tayari ameshatoa ahadi, tunapata gari jipya Sengerema, tunapata boti na tuna vituo vya polisi ambavyo vinajengwa vinaendelea vizuri. Lilizuka jambo kwamba Sukuma Gang, Sukuma Gang. Kwanza anachotaka kukwambia ni watu ambao walikuwa wanataka nafasi za madaraka. Kuna watu walikuwa wanataka nafasi za madaraka wakatengeneza hofu, lakini wakutishwa, yani wakutisha hatishwi. Bahati mbaya sana Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe anatisha. Kwa waliokwenda kumtisha habari ya Sukuma Gang wala hakuwa na habari nao. Wasukuma wako madarakani mpaka sasa hivi, wanaapia katika serikali hii na hakuna hajaona baya lolote linalotoka kwa Wasukuma. Na hilo habari ya Sukuma Gang, Sukuma Gang, labda nyinyi waandishi wa habari kama mnalijua hili kundi basi kamsaidieni Mheshimiwa Rais, lakini mimi Sukuma Gang sijawahi kuiona na wala sijawahi kusikia hata kikao tu cha watu wa Sukuma Gang wanakwenda kufanyia kazi. Nchi hii kiusalama iko vizuri, ina idara yake ya usalama wa taifa. Kama jambo hili lingekuwepo mngekuwa mmeshasikia hawa Sukuma Gang wana chama chao au wana kitu gani, wana viongozi wao, leo mngekuwa mmeshapata habari. Na kazi ninachotaka kukwambia, kazi anazozifanya Mheshimiwa Rais kwenye mkoa wa Mwanza, labda tu nikueleze tu kwamba katika miongoni mwa vitu ambavyo vinakuja kufanyika mkoa wa Mwanza kwa safari hii havijawahi kufanywa na rais yoyote. Mheshimiwa Rais ameelekeza mji wa Mwanza wote uwekewe taa za barabarani, zaidi ya kilomita 50 zitawekwa taa za barabarani kwa Mwanza mjini. Kaelekeza barabara zitengenezwe, barabara za two way Sengerema Nyanguge zaidi ya kilomita 40 itakuwa na barabara mbili za kupitika ambazo hawakufanya marais wengine. Kaelekeza barabara kilomita 20, barabara ya kutokea Mwanza kwenda Usagara ijengwe kwa barabara 4. Barabara ya airport ni barabara 4. Mheshimiwa Rais kaelekeza barabara ya kutokea Usagara kwenda kwenye daraja la Mheshimiwa Magufuli lina lenyewe itakuwa lina barabara 4. Kaelekeza mji wa Sengerema upimwe uwe mji wa kisasa, tunatengeneza industrial park Sengerema. Mheshimiwa Rais kaelekeza jambo hilo. Haya atakuwa haipendi namna gani? Kwanza kutoa leseni ya mgodi ndani ya miezi miwili, Mheshimiwa Rais, wakati marais wengine waliopita hawakutoa leseni hiyo. Haya atakuwa haipendi Mwanza kwa namna gani? Na huo ni mradi ambao unakuja kuwekeza zaidi ya bilioni 730. Mheshimiwa Rais kaelekeza kuna ujenzi wa uwanja wa ndege, wa jengo la abiria la kupokelea abiria, mambo mengi yanayokwenda kufanyika Mwanza. Mheshimiwa Rais hivi tunavyozungumza anajenga soko la kisasa, miongoni mwa masoko yatakuwa kuwa ya kisasa katika Afrika Mashariki, likiwemo soko la Mwanza. Katengeneza stendi ya Nyegezi ya kisasa, katengeneza stendi Ya Ilemela ambayo imetengenezwa kule nani kule Igoma, stendi ya kisasa kabisa Nyamongoro. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza hau ni uongo wa dhahiri. Anakuja kutengeneza bandari kavu, katoa zaidi ya bilioni 5 zimefanyika katika kazi ya kufidia eneo zaidi ya eneo la hekta 500 ambapo hekta 5,000 eneo la Fela kuweka bandari kavu. Nani anayesema kwamba Mheshimiwa Rais hawapendi Wasukuma? Kaenda kumalizia meli ambayo imeachwa na mtangulizi wake. Leo meli tumekwenda kuitumbukiza baharini, iko ziwani. Meli hiyo inakwenda kukamilika mwezi huu wa 4, hiyo meli inakwenda kuzinduliwa. Haya ni maneno ya uongo kabisa, hakuna habari ya Sukuma Gang. Leo mnaongea na mimi mbunge wa Sengerema, mtaongea na mbunge wa Ukerewe, mbunge wa Magu, mtazungumza na mbunge wa Sumve, mtazungumza na mbunge wa Kwimba, mbunge wa Misungwi, mtazungumza na mbunge wa Buchosa. Mtaona yaliyofanyika. Yaliyofanyika Mwanza hayakufanyika kwa watangulizi wake. Haya ni maneno ya ajabu. Tena nimesahau kuambia, kesho kutwa tunakwenda kuweka mkataba sahihi, mkataba kule wa ujenzi wa feri mpya kutokea Buyagu kwenda Mbalika, Buyagu Sengerema inakwenda Mbalika Misungwi. Vyombo vile vilizama toka mwaka 80. Chombo cha kwanza MV Kitenge ilizama mwaka karibu kwenye mwaka 70 na kitu. Chombo cha pili MV Mapaja kikazama. Hivyo vyombo baada ya kuzama hakukuwa na chombo kingine pale zaidi ya miaka 42. Leo Mheshimiwa Rais anakuja kuweka chombo pale cha tani 100 kutokea Mbalika kwenda pale. Haya maneno yanazungumzwa ni ya uongo kabisa. Yapuuzeni waandishi wa habari. Hakuna habari ya Sukuma Gang wala ya namna gani. Haya anayoyafanya Mheshimiwa Rais, kwani Mheshimiwa Rais ni wa Sengerema? Leo mji wa Sengerema, ukifika Sengerema kwanza ukisahau, ukiwa unatokea Geita unaweza ukashukia Sengerema unadhani umefika Mwanza kwa hali ya mji wa Sengerema ulivyobadilika. Kumbe bado kuna kilomita 62 ya kufika Mwanza.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.